And to a disturbing news where a disturbing pattern of child dumping in Tharaka Nithi County has once again come to light after a baby was discovered abandoned in a thicket by a passerby on Thursday night. This latest case brings the number of infants found dumped in various parts of the county to 7 within just 2 months. All the 7 found are between days old and 3 months, and all of the 7 babies were boys, and only 2 of them were found alive. The infant found alive in the bush between Tharaka and Weru had a branula that is attached, suggesting the baby may have been under medical care. Authorities and community leaders fear this could point to a larger, more dangerous operation, possibly involving stolen babies. Speaking at Chuka Referral Hospital, where the child was rushed for treatment, County Government Gender Chief Officer Ms. Kelly Rigi Karimi condemned the continued silence and inaction by the police. The county government is calling on the national government to step in and initiate a multi-agency investigation, citing fears that Tharaka Nithi could become a hotspot for child trafficking or organized criminal activity involving infants.
Wanakijiji, kama uko mahali unajua kuna mtu ambaye alikuwa anatarajia mtoto na sasa hivi unaona kabisa huyo mtu amejifungua lakini hauoni mtoto, tuko na namba ambayo unaweza tupigia, ambayo tunaweza fuatilia hii mambo. Namba yetu ya county toll free ni 1513. Ukipiga sasa hivi useme kuna mtu ambaye nilikuwa na suspect kuna mtoto, na si lazima ikuwe huyo mtu ndiye ametupa mtoto, lakini pamoja na polisi, pamoja na CID tutafanya upelelezi tujue huyu mtu alipeleka mtoto wapi, ama tujue huyo mtoto specifically aliwekwa wapi. Kama huyu tuko na bahati yako hai, lakini watoto kama wanne hivi or so wamekuwa tukipata ambao wamekufa, wengine hata wamekatakatwa, wengine hata wametobolewa macho. Unashangaa mtu ambaye anaua mtoto kwa kitendo kama hiyo.